Haleluya. Deni ya dhambi ilimalizika kabisa. Na huo ni uhuru wako. Haleluya. Huna hatia yoyote kwa sababu Kristo amefanya kazi yake. Haleluya. Okay. Tumetoka kucheki nini? Muujiza. Miujiza 7. Haleluya. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema miujiza ni nini? Ni ishara. Miujiza ni nini? Ni ishara. Miujiza ni temporary. Kazi ya Mungu ni permanent. Miujiza ni nini? Ni temporary. Kazi ya Mungu ni permanent. Kwa hiyo miujiza inaonyesha kwamba kuna kazi ya Mungu kubwa kuliko muujiza wenyewe. Haleluya. Mhubiri 3:14. Mtu mmoja anasoma kwa haraka. Mhubiri 3:14. Unajua tunakubali ya kwamba Lazaro alikufa tena, si ndio? Ule muujiza haukuwa permanent, ulikuwa ni temporary miracle. Jamani, kama wokovu na yenyewe unaweza kupoteza, maana yake na yenyewe ni temporary miracle. Au nyewe mnaonaje? Sababu unaweza ukaponywa kuhara damu, ukanywa maji machafu tena ukahara tena. Haleluya. Lazima tutofautishe kazi ya Mungu ya kudumu na mambo mengine yasiyodumu. Haleluya. Yeah. Kazi ya kudumu. Mhubiri 3:14. Mhubiri 3:14. Mhubiri 3:14 nasemaje? 1 2 3. Ngoja kwanza. Hem, tena.
Najua kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele.
Okay. Kazi ya kumfufua Lazaro imedumu milele?
Hapana.
Au nyewe mnaonaje? Lakini kuna kazi ya milele amesema kwenye hiyo Yohana 11 mstari 25 na 26. Ndio maana Kristo amefufuka mara moja na mauti haimtawali tena. Maana yake deal done. Case closed. Settled forever. Imeisha hiyo. Kwa kazi ya Mungu ndio inayodumu milele. Kwa hiyo miujiza ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwenye ni temporary pointer to a permanent miracle. Miujiza ni kama vibao vya direction. Wakati tunakuja Pius High School ulikuwa na kibao. Ulikuwa unahitaji tu wakati hujui Pius High School. Ukishajua utaangalia tena kibao. Au kila siku utakuwa unaangalia kibao kwenda nyumbani kwenu. Unafika pale unasema kibao cha nyumbani kwetu ni wapi? It was only useful directing you home. When you arrive, you don't need it anymore. Kwa sababu ilikuwa ni pointer to home. Hallelujah. But a great miracle ni nini? Uzima wa milele au wokovu. Hallelujah. Yeah. Kwa hiyo Lazaro alikufa tena, hata wengine waliofunguliwa macho inawezekana walizeeka wakapofuka tena, au walipofuka kabla hawajazeeka, au walikufa kwa namna moja au nyingine. So there is nothing permanent in miracles. Only if it point to a great and a permanent miracle. Inaelekeza kwenye nini? Kwenye kitu cha milele, eternal, ambayo maana yake ni permanent. Kwa kazi aitendayo Mungu ni nini? Mhubiri 3:14.
Kazi aitenda.
1 2 3 twende.
Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye.
Maisha hiyo.
Kinachofanya umche Mungu ni nini? Kazi yake ya milele, si ndio? Unajua maana kumcha pale sio kumkimbia, lakini ni kumshangaa. Wow. Wow, too good to be true. Yaani habari njema sana. Yaani mimi ndio nimeshaokolewa milele hivi. Lakini kweli kama umeokolewa alafu kesho utanyang'anywa wokovu, utamchaje huyo Mungu jamani? Kwa kazi hiyo ambayo ni temporary. In fact utamuogopa kinoma. Sasa huyu atakuja kunyang'anya saa yote. Lakini Mungu ameiweka hivyo ili unajua daktari anaweza akakutibu pia ugonjwa ambao unaweza kuponywa na nguvu za Mungu, si ndio? Si ndio? Lakini daktari hawezi kukupa uzima wa milele. Daktari hakuna Piriton na paracetamol na hydrochloroquine au azithromycin au hiyo hiyo ambayo hata upewe kiasi gani itakupa uzima wa milele. Tena ukipewa nyingi unakufa. Ukipewa nyingi unadanja. Lakini kazi aitendayo Mungu ni kazi ya milele. Haleluya. Huwezi kuongeza kwenye kazi yake, huwezi kupunguza. Ni kusema tu asante. Ndio maana nikasema jana, Christians are the most grateful people. Kama wanasema count your blessing, name them one by one. Wanasema my car, count your blessing, your car. What's that? Uhesabu mibaraka yako yote Mungu ana. Najua nyimbo nyingi ambazo hamjui. Haleluya. Mimi naweza kuimba hip hop, naona hizo zingine zinanitesa. Kwa kazi ya Mungu ni ya nini? Ni ya milele. Musa, tulimwangalia Yohana. Musa pia alionyesha kama miujiza ni pointers. Miujiza ni nini? Ni ishara. Musa. Kwa Musa pia alionyesha miujiza ni ishara. Musa. Sio kumbuka Yohana alikuwa anamkubali Musa. Ndio maana akachambua, akaanza kutoka nini? Akaanza Musa. Hapo mwanzo kulikuweko na nini? Neno. Musa akaanzaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo kulikuwa na logos, intent, plan. Kulikuwa na mpango wa Mungu. Kwa kuumba mbingu na nchi ilikuwa ni nini? Ni lugha ya kuelezea mpango wa nini? Wa Mungu. Tumemaliza jana hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa Musa pia alihubiri the same thing kutoka 15:26. Kutoka 15:26. Kutoka 15:26. Tukimbie haraka. Msiniambie nakimbia haraka, nataka nyie mfungie haraka kufungua. Kutoka 15:26. Kutoka iko mbele ya Mwanzo na nyuma ya Ufunuo. Hapo katikati ukitafuta utapata. Hakika hutakosa, asema Bwana. 15:26 iko wapi? Umeiona?
Ndio.
Aha.
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake.
Aha. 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 Aha.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Aha. Aha. Umeona? Kwa hiyo kumbuka amewatoa Misri, kwa anawaambia mimi kuwaponya ni ili kuniamini mimi ya kwamba sitawapa magonjwa yale ya nini? Yanayowapata watu gani? Wa Misri. Kumbuka maana ya Misri ni nini? Ni mahali pa Kifungo, bondage. Si ndio? Kwa kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani ilikuwa ni lugha ya nini? Ya ukombozi. Kuonyesha kwamba Mungu ni mkombozi, akawaponya. Kwa Mungu hakuwa anawaponya kwa ajili ya kuwaponya. Aliwaponya ili wajue mimi ni utambulisho. Mimi ni Bwana nikuponyaye. Kwa uponyaji ni lugha ya mahubiri. Si ndio? Ili kusema mimi ni Bwana nikuponyaye. Ngoja tuangalie sehemu nyingine. Angalia 23, 24. 23, 24 Kutoka. Kutoka hiyo hiyo. Kutoka 23, 24. Umefika? Ehe. Usisujudu miungu yao wala
Usisujudu yao kuitumikia, usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ehe. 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 Ehe.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ehe. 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 Ehe.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria.
Ehe. Okay. Umeona maneno, unaona miujiza hiyo eh? Umeona hiyo miujiza eh? Ameanzaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Sawa. Sawa. Umeona miujiza aliyotaja? Ameanza nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, akaanza kutaja nini? Miujiza. Umeona miujiza aliyotaja? Nitafanya nini? Nitakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa ametaja uponyaji tena. Hiyo ni miujiza, sawa eh? Miujiza ya Musa, si ndio? Ambayo Musa ameandika. Sasa nimekusomea sehemu mbili. Twende kwenye Zaburi ya 78, kwa nini miujiza hiyo ilikuwa inafanyika? Zaburi ya 78 mstari wa 12. Hapa ni Daudi alikuwa anaandika miujiza yote, ya kwamba pamoja na miujiza yote hawakuamini. Ina maana lengo la miujiza ilifanya nifanye nini? Kuwafanya waamini. 78. 78:12. Unaweza ukasoma mpaka 29. Unaweza ukaishia mahali pale. 78:12. Umeifika? Aha. Ngoja tuanze 10 hebu.
Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha.
Aha. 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 Aha.
Mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Soani.
Aha. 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 Aha.
Aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu.
Aha. Umeona miujiza hiyo eh? Aha.
Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto.
Aha. Aha.
Akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi.
Aha. Aha. Aha.
Akatokeza na vijito gengeni, akatelemsha maji kama mito.
Aha. Aha.
Lakini wakazidi kumtenda dhambi.
Aha. Wakafanya nini?
Wakamzidi kumtenda dhambi.
Kwa lengo la hiyo miujiza ilikuwa ni kuwasaidia wasizidi kumtenda dhambi.
Oh, yeah.
Lakini matokeo yake wakazidi kumtenda dhambi. Unaona angalia kwenye mstari wa 21 anasemaje?
Hivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli.
Ehe. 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 Ehe, 22.
Kwa kuwa hawakumwamini Mungu, wala hawakuutumainia wokovu wake.
Ehe. Umeona wokovu eh? Hawakumwamini Mungu aka hawakutumainia wokovu. Kwa miracles ni pointers to salvation. Miujiza Ni ishara juu ya nini? Juu ya wokovu. Na aliendelea kutaja mengine hapa. Mstari wa 23. Lakini aliamuru mawingu juu ya juu, akaifungua milango ya mbinguni, akaonyeshea mana ili wale, unakumbuka maana ya mana? Akawapa nafaka za mbinguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, alipowapelekea chakula cha kuwashibisha. Alielekeza upepo mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uwezo wake, akaonyeshea nyama kama mavumbi. Jamani, miujiza ni noma. Sianyeshe tu na hapa jamani. Na ndege wenye mbawa na mchanga wa kama mchanga wa bahari, akawaangusha kati ya mato yao pande za maskani zao, wakala wakashiba sana. Kisikia wakati kama umefungwa nasikia njaa inaita. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea vitu walivyo vitamani. Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali ki vinywani mwao. Umeona? Ametaja tena hasira ya Mungu. Mnakumbuka maana ya hasira ya Mungu? Hasira ya Mungu maana yake nini? Absence of God, si ndio eh? Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Pamoja na hayo, pamoja na hayo,
Wakazidi kutenda dhambi.
pamoja na hayo,
Wakazidi kutenda dhambi.
pamoja na hayo,
Wakazidi kutenda dhambi.
pamoja na hayo, umeona kilichotokea? Wala basi. Kwa miujiza ya Musa jangwani ilikuwa ni the means of preaching about salvation. Ni namna ya kuhubiri juu ya nini? Juu ya wokovu, uponyaji, zote hizo. Angalia kwenye Zaburi ya 100, Zaburi ya 103 mstari wa 3. Nenda mbele kidogo, Zaburi ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3. Tuanze moja kwa seki ya kujua story ilipoanzia. 1 1 3.
Nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Umuhimidi Bwana.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Kwa nini?
Akusamehe maovu yako yote,
Sikiliza, hiyo ni Injili. Akusamee maovu yako, amefanyeje? Chini anasemaje?
akuponya magonjwa yako yote.
Kwa hiyo ni sign. Si unaona? Ametaja maovu na magonjwa pamoja, si ndio? Au komboa uhai wako.
Na kaburi.
What is that? Okay, maana yake hautakufa generally.
Yes.
Kwa alikuwa azungumze physical death. Alikuwa azungumze uzima wa milele, si ndio? Akutia
Fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Twende.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Mstari wa 7.
Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Kwa Israeli waliona hizo sarakasi za miujiza, lakini hawakumjua Mungu. Actually Musa ndo alijua njia ya Mungu. Unajua Wayahudi wakisimama mbele ya mlima walikuwa wanaogopa, ila Musa alikuwa anaenda. Huwezi kwenda kama hujui kwamba Mungu ni wa rehema. Ila wao walijua Mungu ni mkaks, kwa sababu walikuwa na sin conscious. Mtu anayewazawaza dhambi ndio anamuogopa Mungu. Hata kuomba inabidi ajioshe kwanza. Hata kama amelala, amejiosha akalala. Akiamka asubuhi anajiosha kabla hajasalimiana na mke wake au mume wake. Mmelala pamoja, ukiamka unaanza Bwana Yesu najitakasa. Sasa ni aje darling. Sasa angalia anaposema hapa. Alimrudisha Musa njia zake wana Israeli waliona matendo yake.
Matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema.
Hiyo ni nani anajua? Waisraeli au Musa?
Huyu Musa.
Huyu ni nani?
Musa.
Huyu ni nani?
Musa.
Wayahudi walikuwa wanajua Mungu amejaa rehema na neema.
Haoni hasira upesi.
Wao wanajua Mungu ni mwenye hasira. Actually, neno haoni hasira upesi, wengine wanafikiri hivi, Mungu anaona hasira lakini ni mpaka umsababishe. Umtikise, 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 haoni upesi ila anachelewa. Neno lililotendekwa hapa kwenye Kiebrania linamaanisha he will never arrive into anger. Hata fikiria. Ni ngumu kuwa provoked into anger. Ndio anachomaanisha. Haoni hasira upesi.
Yeye hatateta siku zote wala
Kuteta ni kushindana, eh? Kutenda ni fanya nini? Maana yake Mungu hashindani na mwanadamu, si ndio?
kushindana. Ndio. Wala hatashika hasira yake milele.
Hatashika hasira yake.
Milele.
Unajua maana ya milele?
Ndio.
Umeelewa sasa tafsiri ile mstari wa juu? Kama hatashika hasira yake milele, maana yake kutoshika hasira ni tabia yake ya milele. Haleluya. Haleluya.
Hakututenda sawa sawa na hatia zetu,
Okay.
wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Okay. Ukisoma habari za Waisraeli jangwani, unaona kama Mungu alikuwa anawalipa kila kitu. Lakini Musa anasema hakututenda sawa sawa na maovu yetu. Okay. Nini kilichokuwa kinawatenda Wayahudi jangwani? Kuto kuamini kwao. Kwa ni sababu ya uasi wao ndio maana walikuwa wanakufa jangwani. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine nilikuwa namuelezea mtu mmoja kile ambacho kinaandikwa kwenye Kutoka kama hasira ya Mungu, actually sio kwamba Mungu alikuwa na kuja niwaangamize nyie. Kile ambacho kinaitwa hasira ya Mungu actually ni pale walipokataa msaada wa Mungu. Ukikataa msaada wa Mungu, nini kilichobaki? Ni matokeo ya kutosaidiwa na Mungu, si ndio? Si ndio? Usiposaidiwa na Mungu unapata nini? Hatari kama zote. Haleluya. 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 Unajua ukimwambia mtoto wako, jamani usiingize mkono wako kwenye hii mashine, utakatwa vidole. Baba naona zingua. Ikakatwa. Hapa sema hii ni hasira ya baba. Kwa hiyo ndio definition ya kile ambacho kinaitwa hasira kwenye Kutoka. Haleluya. Tuishia mstari ngapi?
Tumeshia mstari wa 10.
Twende mstari wa 10. 11. Maana
Mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Umeona?
Ndio.
Umeona huo umbali? Nieleza juzi tofauti ya mbingu zilivyoinuka juu sana. Rehema zake ni kuu kwa nani? Kwa wamchao. Wamchao hapa pale ukireplace ni watu gani? Waamini.
Waamini.
10 na ngapi?
12.
11.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
12. Kama mashariki.
ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Kwa Musa ndo anaandika haya maneno. Musa unayejua kwamba alikuwa jangwani. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Ndio maana Musa atashtaki Wayahudi kwa sababu alihubiri msamaha wa dhambi wa kudumu wa milele, si ndio? Hii si msamaha wa dhambi wa milele. Kama mashariki ilivyo mbali ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali. Maana yake hamtakaa mkutane na dhambi. Amekutakasa kiasi kwamba he doesn't call you a sinner, he call you a son. Unajua kwa nini? Angalia mstari unaofuata. Unasemaje?
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake.
Ameanza kuita baba. Kwa Mungu ameanza kuwa msamaha wa dhambi ndio baba wa Mungu. Tunaona vile hapa eh?
Yes.
Kama vile Baba ahurumiavyo watoto ndivyo Bwana anavyowahurumia nini? Alafu sasa hapa anaremba, anasema kwa maana yeye anatujua umbu letu. Sasa angalia lugha ambayo anaanza kutumia Musa. Nimewahi kuchambua kwa nini, kuna series nimefundisha kwa nini Musa alisema mwanadamu siku zake za kuishi sio nyingi. Nakumbuka hiyo series. Nitaeleza kidogo alafu nitaenda kutafuta YouTube. Anasema kwa maana anatujua umbo letu na kukumbuka kwamba sisi tu mavumbi. Angalia anavyoelezea. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astahivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe aliko, na mahali pake apata lijua tena. Bali umeona anavyoeleza, fadhili za Bwana zina muda gani? Tangu milele hata, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikao agano lake na kumbuka maagizo yake ili wafanye. Anawafananisha na watu gani? Wayahudi waliokuwa wapi? Jangwani. Walikuwa na shida gani? Hawakuamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Waebrania 3, turudi. Bado mpo? Waebrania 3. Okay. Tuanze mstari wa 7. Alafu twende some mstari wa 7 alafu nitakwambia pa kuishia. 1 2 3 twende.
Kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima,
Msifanye Ndio hiyo miujiza.
wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki.
Ambao hawakuamini, si ndio?
Ndiyo.
Okay, hiyo twende mstari unaofuata.
Nikasema, siku zote ni watu waliopoteka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu.
Waliona matendo. Nakumbuka Musa aliona, alijua njia za Mungu, si ndio? Lakini Wayahudi walijua matendo, lakini mioyo yao ilipotoka haikuwa kama Musa. Umeona tofauti? Mioyo yao ilipotoka maana yake nini? Hawakuamini. Angalia kwenye mstari wa 15. Hapo inenwapo 15, 3:15.
Hapo inenapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia?
Walisikia Lakini
Yes. Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba
Hawataingia.
katika raha yake ile, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Imeisha. Kwa nini ambacho kilifanya kazi pale? Kuto kuamini. Kwa basically Musa alikuwa anazungumza habari za nini? Za imani. Haleluya. Habari za imani kwa kutumia miujiza. Ngoja nikupe ushahidi mwingine wa kusaidia hapa. Hao matatu achana na miujiza. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Ndio tumaliza nao swala la muujiza leo. Lazima tumalizane nao. Matendo ya Mitume 10:38. Umeshafika?
Inasemaje?
Habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Soma.
na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi.
Kuponya walionewa na Ibilisi anaita kazi njema, si ndio?
Ndio. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Okay. Kwa alifanya miujiza mingi alipokuwa Uyahudi, si ndio? Alafu baada ya hiyo habari kifuatacho anafanya nini? Petro anaanza kuhubiri nini? Injili kwa nani? Kwa Kornelio. Kwa alirifaa miujiza ambayo Yesu alifanya akiwa katika mwili hapa duniani. Na akaanza kuelezea hiyo miujiza. Akaziita nini? Kazi njema. Hizi kazi njema zilikuwa ni kutimiza au kudhihirisha ahadi ya nini? Ya ukombozi wa mwanadamu ambao manabii walifanya nini? Walitabiri. Tuangalie hizo kazi njema baadhi. Mathayo 14:14. Twende haraka. 14:14. Fungua, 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 open your Bible. Mathayo 14:14. Umeshafika? 14:14. Tusome wote.
Yesu akatoka,
Akaona mkutano,
akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya magonjwa wao.
akawahurumia, akaponya wagonjwa wao. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Kazi njema. Yet ilikuwa inafusha kazi nyingine. Mathayo 20:34. Ilikuwa inaweza kazi nyingine. Mathayo 20:34. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Umeona eh? Okay. Angalia tena Mathayo nani? Marko 1:41. Marko 1:41. Marko 1:41. Kazi njema mfano nakupa hapa. 41 nasemaje? Naye akamhurumia, akanyoosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Umeona vitu vinavyotajwa hapo eh? Naona nakuzidi spidi Pastor Benedict. 5:19 Marko 5:19 umefika?
Ndio.
Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa watu wa kwenu kahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyo kurehemu.
Marko.
Mena huruma na rehema imetajwa hapa Kurehemu. Marko 1, Marko 5:19, Marko 9:22 hadi 26. Marko 9:22 hadi 29. Marko 9 umeshafika? 22 umefika?
Ndio.
Anza kusoma.
Na mara nyingi amemtupa katika moto.
Huyo ni pepo eh?
Yes.
Au kifafa
Na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia.
Utuhurumie. Wow.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu, wala usimwingie tena.
Unajua Yesu hakutaka show eh? Alipoona nyomi inakuja akamtoa pepo haraka, si ndio eh? Akasema mimi ni Yesu, ngoja ajikusanye kwanza. Miracles are not for show, si ndio?
Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa.
Okay. Umeona alafu ikawaje?
Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama.
Basi. Kwa aliponya ili kutenda kazi njema ambazo zinadhihirisha kazi iliyo kubwa zaidi. Sawa? Sawa. Twende kwenye Luka 4:38 hadi 41. Tuone manabii walisemaje. Luka 4:31 hadi 38 hadi 41. Luka 4. Luka 4 umeshafungua?
Ndio.
38 hadi 41. Umefika?
Ndio.
Haya, soma.
Akatoka katika sinagogi, akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali.
Aha. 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 Aha.
Wakamwomba kwa ajili yake.
Mhm.
Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara hiyo akaondoka akawatumikia.
Mhm.
Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja, akawaponya.
Mhm. Mhm.
Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu,
Mhm. Mhm. Nani? Nani?
wewe u mwana wa Mungu.
Ehe.
Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Ehe. Ehe. Mbona aliwapiga biti mapepo? Sisi kanisani tunawapaga maiki. Nimesikiza mtu mmoja alikuwa anarekodiwa pepo anaongea, akataja watumishi ambao ni Freemason Tanzania. Na bora nilikuwa sijulikani ningetaja. Kataja listi nini pepo. Freemason. Okay. Kwa umeona hiyo Mathayo 1:21. Rudi Mathayo 1:21. Upo shahidi mwingine hapa. Mathayo 1:21. Aha.
1:21.
Tasoma mpaka 25. Aha.
Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Aha. Aha. Aha.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Aha. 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 Emmanuel. Aha. Mhm. Aha.
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Aha. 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 Kwa Yesu ni nani pale? Atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa primary purpose kuokoa watu na dhambi zao. Mathayo 8:16. Twende tu taratibu, nitakuonyesha kitu. Mathayo 8:16. Umefika?
Ndio.
Ni mbele tu hapo. Ehe. Hii okay. Hii inafanana na ya Luka 4. Sawa. Tofauti hapa kuna kitu nataka nikuonyeshe. Luka, Mathayo ngapi? 8:16 hadi 17. Hem, soma.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Ehe. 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 Okay. Pause kidogo. Pause kidogo. Umesikia hayo maneno? Mwenyewe aliutwaa na kufanya nini? Na kuyachukua. Alitwaje? Kwa Yesu alikufa ili usipate malaria. Yesu alikufa ili usipate mafua. Inaonekana kama inasema hivi hapa. Okay. Sasa bora hapa sehemu nyingine anasema mwenyewe alitwaa magonjwa yetu juu ya mwili wake. Kwa Yesu alikuwa na kansa, alikuwa na ngoja nikuonyeshe baadhi ya vitu. Okay. Kwa Yesu hakuchukua magonjwa yetu pase kwa maana ya kubeba. Ila alichukua dhambi. Hiyo inakubalika? Sawa. Kwa dhambi ndio ugonjwa uliokuwa umeelekezwa, kwa sababu huu mstari umetoka wapi? Isaya ngapi? 53 mstari wa 4 na kwa Isaya aliandika akirifaa nini? Ugonjwa wa mwili au dhambi. Ukitaka kujua unaenda wapi? Isaya 53. Maana hapo ukiona unasema oh, Zamani mimi nilikuwa nikiugua nasema, nikiumwa nasema Yesu mimi nauguaje? Wewe si ulichukua ugonjwa wangu juu ya mti. Alafu unaenda hospitalini unapona, unaliwa na mbu, malaria tena. Angalia sasa. Okay. Angalia sasa. Kwa unaweza kufikiri anamaanisha Yesu alikufa kwa ajili ya malaria. Ukiona hivyo, si ndio? Si mwenyewe aliutoa udhaifu wetu, aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa. Sasa okay, wangapi waliwahi kufikiri hivyo kama nilivyokuwa nafikiria mimi? Kwamba he has to be Yesu alikufa ili nisipate malaria. Wangapi waliwahi kufikiri hivyo? Kwa mimi nilikuwa najua hivyo, sio kufikiri tu. Kiasi kwamba siku nilipopata malaria baada ya kuokoka, nikajua sijawahi kuokoka. Kwanza sikwenda hospitali. Niligoma. Niliugua malaria mara ya kwanza mwaka 2006 nikiwa Kibaha Sekondari. Malaria Arusha ni nadra. Kwa nilikuwa nimeokoka 2010 na 2003. Kwa nilijua baada ya kuokoka sitaki kuugua tena. Alafu mwaka 2006 nikasikia ugonjwa nisiojua umetoka wapi. Nikakemea, niko ndani nakemea. Toka. Toka. Sasa sitoki. Kwa inakomaa tu. Kwa nini usiende hospitali? Yaani kabla usikia sauti, kwa nini usiende hospitali? Toka. Toka. Sio kama haiwezi kutoka. Kwa nini usitii? Ndugu yangu, malaria ilinipiga. Na nilikuwa sielewi hata malaria nini, nilikuwa sijawahi kuugua. Nikachukua Panadol nikameza haraka haraka, sitaki watu wajue kwamba mwenyekiti wa kwata anameza Panadol. Nikameza nyuma ya pazia, hamna mtu aliona. Alafu nikaendelea kwa maana toka, toka, toka. Umechukua magonjwa yangu, umechukua magonjwa yangu. Ikafika jioni, nachokumbuka nilianguka bafuni. Sioni tena kitu, yani kama vile macho hayaoni kitu. Kwenda kucheki, wakaanza kubebwa, nikaona rafiki zangu wananipeleka wakinaipiana kibona, walikuwa roommate, wananipeleka Tumbi hospitali. Nikapelekwa pale, yani nilikuwa najisikia, sijawahi kujisikia hivyo. Nageukia huku, nageukia huku, nageukia. Niliwatania siku hiyo. Unajua mimi nilikuwa naumwa lakini nilikuwa bado na utani. Nasema yani hapa nageuka kama mama mzazi. Mbona sijifungui sasa? Maana sio huku kuna uma, sio huku, sio huku. Sijawahi kuumwa hivyo, nikasikia namna hiyo. Kila kona. Niingia tu pu, wakatundika drip, alafu nikapona. Nikarudi jioni chuoni, shuleni. Sema nikasema hii kweli mimi nimeokoka kweli. Kwa assurance ya kupima kwamba nimeokoka ni kwamba nisiugue. Alafu ndio kumsikia mtumishi mmoja anasema I can't be sick, I'm born again. I said, okay. Kwa mimi I'm not born again. Nikawa nawaza dhambi gani nimefanya. Nimefanya tathmini. Dhambi gani nimefanya? Na huku najua chuoni hapo shuleni nilikuwa nimemwombea mtu alikuwa na mguu mfupi mmoja na mrefu zikawa sawa. Alafu nimeugua. Lazima mpaka nikaanza kudoubt kama bado na nguvu za Mungu. Kwa wakiletwa wagonjwa UKWATA, mtumishi niombee na katibu. Sio unatoa mamlaka. Ushajua wewe ni box empty. Mafundisho. Box empty. Kwa katibu anaenda kumwekea mkono. Amepona? Amepona. Sasa katibu ni mtakatifu. Katibu ameokoka ila mimi imenyofoa kabisa uhakika kwamba Mungu anakaa ndani yangu. Imeondoa kabisa. Hata uhakika wa wokovu umeondolewa kwa sababu ya mistari kama hii. Okay. Twende Isaya 53. Isaya 53. Isaya 53. Mstari wa 4. Anasemaje?
Haleluya. Hapo Asha. Okay. Isaya 53 mstari wa 4 inasemaje? Mmefungua? 1 2 3 twende wote.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tumepona nini? Magonjwa. So, sikiliza hata kwa makini unaposoma, eh? Sikiliza kwa makini, si ndio? Eh? Sikiliza kwa nini? Kwa makini mstari wa 4. Twende 1 2 3 twende.
Ameyachukua masikitiko yetu.
Amechukua masikitiko yetu.
Ndio.
Ndio kule amenukuu amechukua udhaifu wetu. Sawa? Kwenye nini? Kwenye Mathayo 18 16 hadi 17.
Amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa. Amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Okay, mmepona nini? Angalia. Si amesema ameyachukua makosa, anasema ameyachukua masikitiko yetu, kule amesema amechukua udhaifu wetu. Si ndio? Amejitwika huzuni zetu, kule amesema ametwaa magonjwa yetu. Mnakumbuka? Kwa ameondoa masikitiko akaweka nini? Udhaifu. Akaondoa huzuni akaweka nini? Magonjwa. Sawa? Sawa. Kwa alimuedit Isaya. Eh?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Kuondolewa kwa magonjwa ni ishara ya kuondolewa kwa dhambi. Sawa? Ngoja nikuonyeshe. Kwa nini? Angalia. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Pigia mstari neno makosa. Alichubuliwa kwa, hamna soma. Angalia mstari wa 5. 1 2 3 twende. Na wenye mic pia waseme. 1 2 3 twende.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Sema makosa yetu.
Makosa yetu.
Kwa hiyo sio malaria hiyo.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Sema maovu yetu.
Maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Sema adhabu ya amani.
Adhabu ya amani. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Tumepona nini? Makosa, maovu na adhabu ya amani. Alafu anasemaje? Bwana, mstari wa ngapi wanasema Bwana? 6 wanasemaje?
Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ndio maana tumepona. Kwa hakuweka magonjwa juu yake. Lakini angalia inavyo sound kwenye sehemu zingine. Kwa Petro wa kwanza 2:24. Angalia Petro wa kwanza 2:24. Hiyo inatumika sana. Petro wa kwanza 2:24. Waraka wa kwanza Petro 2:24. Mke wangu anajua. Alikuwa ni mzuri sana wa kuwa na mistari ya kusimamia. Bado anatubutubu. Umemaliza kutubu? Namtubisha bado, nampa kitubio. Zamani wakati fulani mtu akiwa na tabu alikuwa anamtafuta mke wangu, atakupa mistari yote ya kile unachokitaka. Kama ni uponyaji alikuwa anachukua na huu. Kweli sio kweli? Hamna noma, mbona hata mimi nilikuwa kichwa kwenye ile eneo. Okay. Moja nani ngapi? 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Umeona?
Ndio.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Unajua shida ya kunukuu mistari, hata hawanukuu wote. Wananukuu kipengele C. Wananukuu kipengele gani? C nasemaje? Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Okay. Lakini mliponywa nini? Anza mwanzo.
24 hiyo. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Maisha hiyo. Kwa kama ilikuwa juu ya mti na kwa kupigwa kwake tulipona nini? Dhambi zetu alizozichukua juu ya mti. Ni sawa? Kwa Yesu hakufa kwa sababu ya malaria. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Sawa. Haina maana hawezi kuponya malaria. Sawa? Usi quote wrong. Kwa hiyo kiugo unasema baba najua tu hili uliwezi. Na kuonyesha namna ya kuchambua nini? Maandiko. Kuna ushahidi mwingi ya kwamba Mungu anataka uponywe. Sawa eh? Kwa hiyo usichanganye madesa, usichanganye madawa hapa utapata kifaduro na pepo punda. Kwa hiyo unaona amereplace uponyaji, ameanza kutaja dhambi zetu juu ya mti, alafu akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sawa? Sawa. Tuangalie baadhi ya sehemu zingine tumalize jambo hapa. Mathayo 13:15. Na wamefanya nini hapa? Mathayo 13:15. Umefika? Andika alafu twende. Mathayo 13:15. Amereplace msamaha wa dhambi kwa wokovu. Nani? Uponyaji kwa dhambi. Kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Umefika? Mathayo 15, 13:15. Tunaweza tukasoma wote. Tuanze 14.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema,
Tuanze 13.
kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Sema nao kwa mifano, sawa?
Ndiyo. Kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa.
Sawa,
Na neno Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa. Kutazama mtatazama, wala hamtaona.
Kwa nini?
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Ndio kutokuamini hiyo. Kumponya nini? Umesikia ametaja uponyaji pale? Habari hiyo tusome kwenye Mathayo 4:12. Umeona wakasikia, wakaongoka, wakaongoka.
Nikawaponya, nikawaponya.
Pigia mstari wakaongoka nikawaponya, alafu baki nayo kwenye halmashauri ya kichwa. Au andika pembeni wakaongoka nikawaponya. Andika pembeni. Wakaongoka. Kuongoka pale sio kuokoka, ni kugeuka. Mtu mmoja aliniambia, unajua kuongoka na kuokoka ni kitu kimoja ila tofauti. Kuongoka ni kugeuka, simple. To be converted. Okay, Kama mmoja alianza kutofautisha kwamba kuna tofauti kati ya ukombozi na ugombozi. Nikamwambia samahani, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili. Kwa hiyo kugomboa na kukomboa ni vitu viwili tofauti. Hiyo ugombozi kwa wapi kwenye Biblia? Haipo. Kwa hiyo unatoa wapi? Kichwani. Basi naomba uende na kichwa chako. Mnacheka.
Umefika Mathayo 4:12?
Ndio.
Tusome tena na hiyo. 1 2 3 twende.
Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali.
Hiyo ni Mathayo 12. 4:12.
Ndio.
Lazima kuna kitu nimekosea. Tulikuwa wapi? Mathayo 13:15, si ndio?
15.
Yeah, faster, dakika moja nikuonyeshe mstari. Umeiona? Umeona wapi? Yohana 12:40. Sasa kwa nini hamniambii saa zote hizo? Yohana 12:40. Haya. Kwa hiyo sio 4:12, ni 12:40, si ndio? Yohana, hem someni. Maana wataalamu wameshafika.
Amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Ah, mbona hiyo kuponya? Kuponya iko replaced. Ngoja. Bado hamjaona. Nije mmeona kumbe hamjaona. Bado hamjaweza kusoma akili yangu mpaka sasa hivi. Dakika moja niwaonyeshe hiyo. Okay, nenda kwenye Luka 8:12. Hiyo msingeona hata ningeacha siku 10. 8:12 Luka. Luka 8:12. Poleni. Luka 8:12 imefika? Tumishi umefika Luka 8:12?
Ndio. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao,
Kumbuka huo ni mfano eh? Kumbuka kwenye 13 15 nasema nini? Nasema nao kwa mifano. Si ndio eh? Wasije wakafanya nini? Wakaongoka na kufanya nini?
nikawaponya.
Okay, angalia anachosema kwenye hiyo
Luka 8:12.
Luka 8:12.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Umeona eh? Wakaamini na kufanya nini? Na kuokoka. Kwa shida hapo ni nini? Ni kuamini na kufanya nini? Na kuokoka. Kwa kuokoka imekuwa replaced na nini? Kuponywa. Kwa kuponywa ni kitu cha nje, lakini kinaelezea kuokoka kitu cha ndani. Sawa? Yeah. Waebrania 10:10. Waebrania 10:10. Unajua nilikuwa nacheka juzi wakati nasoma ile anaposema Bwana ameweka maovu yake yetu sisi sote. Kwanza sio kila mtu anaugua.
Unajua kuna watu wana miaka hajawahi kuugua. Kwa hiyo ukimwambia Yesu amechukua magonjwa yako pale msalabani, anasema yeah, mimi na miaka sijaenda hospitalini. Huyo itakuwaje? Lakini bila Yesu watu wote wanaumwa dhambi. Si ndio? Bila Yesu watu wote wanafanya nini? Wanaumwa dhambi. Na solution ya dhambi ni Yesu peke yake tu. Ila solution ya magonjwa sio Yesu peke yake. Eh? Au nyewe mnaonaje? Solution ya magonjwa ni zaidi ya Yesu. Kuna watu wengi wasiomwamini Yesu lakini wanapona kila siku. Ni kweli? Eh. Tena wengi tu, si ndio? Kumbe mnajua, nikajua na nyinyi ni watu wa dini. Hapana mtumishi, usiseme hivyo. Okay, Waebrania 10:10. Ponyaji. Umefika?
Ndio.
Inasemaje?
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo mwili wake, mnakumbuka alichukua magonjwa yetu juu ya mwili wake. Alichukua dhambi zetu juu ya mwili wake. Kwa hiyo anasema hivi, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa nani? Wa Yesu Kristo mara moja. Kupata utakaso ni kwa sababu ya dhambi. Tunakumbuka eh? Good. Angalia kwenye Wakorinto wa pili sasa 5:21. Umefika? Wakorinto wa pili 5:21. 1 2 3 twende.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Ehe. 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 Kwa hiyo alichukua nini ya kwako? Dhambi yako. Ili wewe uchukue nini? Haki yake. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio maana anasema alichukua nini? Magonjwa yetu. Kwa hiyo kuponya, huduma ya Yesu kuponya, unajua nilikuwa na verify jambo moja muda wote. Huduma ya uponyaji wa Yesu Kristo ilikuwa ni udhihirisho wa kazi kubwa ya ukombozi wa mwanadamu. Halo. Kwa hiyo Isaya kwenye Isaya 53:5-7 alitumia magonjwa ya nje kuelezea hali ya ndani au ya kiroho ya mwanadamu: kukosa ukombozi, kukosa wokovu, msamaha, haki au kutokuwa na roho wa Mungu. Umesikia hiyo? Alitumia magonjwa ya nje kuelezea hali ya ndani ya au ya kiroho ya mwanadamu. Ina shida gani? Kukosa ukombozi au kukosa msamaha, wokovu au kukosa haki, kutokuwa na haki au kutokuwa na roho wa Mungu. Nakumbuka jana hizo terminology zingine.